Mwenyewe umejenga alafu umepangisha watu, wewe unahisi kuna wapangaji.
Eh. Mm.
Ama unaweza ukawa na nyumba yako, kwa vitu unavyovifanya haujui kwamba hiyo nyumba ni danguro ya kwako kabisa.
Mm. Mm.
We mdada wewe, hivi wakaka
Mm. Wanafanyaje?
wana madanguro?
Sema, usiseme wana madanguro, sema wanatumia madanguro.
Kwa sababu yani wateja wa, yani ni mara nyingi wanaouza miili, biashara haramu iliyokatazwa serikali, wanakaa kwenye madanguro ni jinsia ya kike.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa sijai kuona jinsia ya kiume wakiwa kwenye madanguro hivyo wamekaa wanasubiria jinsia ya kike ikanunue.
Wateja.
Wateja jinsia ya kike, yani madanguro ya kiume. Ushawahi kusikia?
Binafsi sijawahi kwa kweli.
Okay. Sasa kumbe labda unaweza ukajikuta bana na wewe unamiliki danguro, kwa sababu unaona juzi nyumba zimebomolewa eh?
Mm. Ikiwa ni agizo lile la mkuu wa mkoa Albert Chalamila, pia alitoa siku 5 wale wamiliki wabomoe wenyewe.
Nyumba zivunjwe. Tutataka kucheki hili swala kisheria likoje ili ujue haya ni mambo ya kisheria na sio maamuzi ya mtu kichwani. Sheria zinapitishwa na bunge, zinatiwa saini na rais. Sawa sawa.
Mm.
Sasa kucheki hilo bana, ndani ya studio tuko na wakili Kisieri Cosmas. Kuna ambayo tutaangazia. Kisieri, karibu sana.
Asante, asante ndugu mtangazaji.
Mambo yanakwenda?
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Ipelekee hivi kidogo. Ya. Hapo hapo tukusikie hapo sawa. Labda Onesmo tuanze kujua Kisieri kama kuna tafsiri ya danguro. Danguro ni nini?
Kisheria, yani kisheria dangulo ni sehemu ambayo inaweza ikawa ni chumba au vyumba au nyumba inayotumika kwa ajili ya watu kufanya ukahaba, wanawake wale wanaofanya ukahaba.
Mm.
Yes.
Nyumba au chumba.
Yes.
Ambacho kinatumika na watu kufanyia biashara ya ukahaba.
Ya ukahaba.
Sasa mimi na swali lingine.
Okay.
Kuna vitu vinaitwa guest house.
Mm.
Nyumba za kulala wageni, watu wanaenda na kodisha. Inaweza ikawa ni danguro.
Sasa sheria imesema sheria ambayo ni kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ifanywa marejeo mwaka 2022 imesema chini ya kifungu cha 148 imesema mtu yeyote ambaye anakuwa na chumba au vyumba au sehemu ya nyumba akaitumia kama danguro anakuwa ametenda kosa.
Mm. Mm.
Sasa kwa staili hii kama hiyo guest sasa ambayo ni nani, kwa sababu guest dhumuni lake ni kwamba wageni walale, lakini sasa kama ikithibitika sasa kwamba ni danguro, yani ikaja kwenye maana ya danguro kama nilivyosema kwamba watu wanaitumia maana danguro ni kwamba kunakuwa na mara nyingi wanawake wanakuwa mle wanashawishi wanaume kwenda kufanyaje kununua.
Mm.
Sasa ikitokea labda wanawake wanachukua vyumba vile vya guest au chumba cha guest, yeye anakuwa anafanya ile biashara, kwa sababu ukahaba ni mojawapo ya makosa ya jinai, tunasema offenses against morality, yani ni makosa ya jinai dhidi ya maadili.
Mm.
Kwa hiyo maadili hayaruhusu hiyo biashara hiyo kufanyika, hayaruhusu hiyo biashara kufanyika, hicho kitendo ni kosa la jinai. Sasa kama yani hapa tunaangalia purpose, hatuangalii ni nyumba aina gani, tunaangalia purpose ya hiyo nyumba ni nini.
Mm. Malengo ya hiyo nyumba. Mm.
Kama inatumika kwa ajili ya kama danguro, watu wanajiuza mle, inahama kutoka kwenye tafsiri sasa.
Mm.
Hata kama ni nyumba ya kuishi, inahama kwenye tafsiri ya nyumba ya kuishi ya kawaida, inakuwa ni danguro.
Mm.
Kisieri, wakati nampisha Onesmo nilikuwa nikuulize swali.
Mm.
Kuna mshikaji unakuta amepangisha geto, au sio? Tulianzisheni la kigeto geto. Saa 2 anaingiza demu, anatoa. Saa 4 analeta demu mwingine, anatoa. Saa 6 analeta demu mwingine.
Mm.
Kwa siku analeta kama 4 5 hivi. Ni mchizi yani, amewapanga kwa ratiba. Jamaa kicheche. Amepanga nyumba, analipa kodi, chumba cha nje. Oya, hivi kwa nini vijana wanapenda vyumba vya nje Onesmo?
Vijana wanapenda vyumba vya nje kwa sababu ya
Kurahisisha.
sio tu kurahisisha, yani kuna kauhuru fulani unajua eh?
Manake unajua kumpitisha sebleni
Changamoto.
Hizi nyumba za kupanga unakuta sebule ile katikati, mama wa hapa anapika, mama huko kaka jiko lake ile, huko kaeka maji, ndoo za maji, yani papa panatumika kama store. Sasa ukimpitisha wa kwanza
Watu washamuona.
watamuona, utasikia utasikia tu wewe huko ndani unamwambia ingia. Ukimpitisha wa pili utasikia Ukimpitisha watatu utasikia oho. Yaani kuna tune unazisikia huko nje.
Ndio maana vijana wanavyotafuta vyumba vya kupanga wanakuwa wanauliza wana, vipi mzee mwenye nyumba anaishi hapo hapo?
Anyways, Kisiere tuambie, huyu kijana anayefanya hivi, kwa sababu angekuwa mwanamke hapo angesema ni danguro anafanya hiyo biashara.
Anafanya biashara.
Kijana anayefanya hivi sheria anasemaje? Na yeye ni anafanya makosa.
Sheria hiyo ya kanuni ya adhabu kama nilivyosema, kifungu cha 145 kimemtaja pia mwanaume ambaye anajishughulisha pia na biashara hiyo. Kwa mfano, unakuta sheria imesema kwamba kuishi kwa, yani unapata kipato chako kutokana na ukahaba ni kosa. Pia kama mwanaume ambaye anakuwa na company na kahaba au anamshawishi kahaba yule kahaba, naye anakuwa ametenda kosa. Kwa hiyo sheria haijamuondoa mwanaume. Sema issue ya danguro sasa inategemea, yani hapo inategemea unafanya nini, unafanyia wapi. Sio hata kusipokuwa na danguro, ikithibiti kwamba kile mnachofanya ni kwa ajili ya kupata, yani kwa ajili ya, yani unategemea kama kipato. Unategemea, mtu anategemea ukahaba. Au unaweza ukawa na wasichana, wewe ni mwanaume, unawatumia wale ili upate kipato, labda wanajiuza na kuna pesa unapata. Hiyo pia ni kosa. Hicho kifungu cha 145 kimesema pia kwamba mwanaume yote ambaye anajihusisha na kahaba, yani anajua kabisa ni kahaba, lakini anakuwa na kampani naye, au anamsolicit, tunasema anamshawishi mwanamke kufanya ukahaba, tayari basi kwa tafsiri hiyo haijalishi anafanyia wapi, sio lazima afanyie kwenye chumba au kwenye danguro, hapana. Yani ukahaba kama ukahaba ni kosa kisheria, haijalishi unafanyia wapi.
Kisheria.
Sasa issue imekuja kwenye madanguro amenani ili kwa sababu ni maadili yale, kwamba sasa nyumba hizi zisionekane zinakuwa na nini, zinakuwa zinatumika kwa ajili ya shughuli hiyo. Hiyo shughuli hata ukiifanyia kwenye public place, sehemu ambayo ni ya wazi, pia ni kosa.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi hapo nina swali wakili.
Karibu.
So sheria ina dili na nani? Mwenye jengo au anayefanya biashara?
Sasa sheria unajua kwenye sheria kuna kitu kinaitwa knowledge. Sasa kama mwenye jengo anajua kabisa kwamba jengo langu linatumika kwa shughuli hii ya ukahaba, tayari na yeye pia anakuwa ametenda kosa.
Ndio.
Kwa sababu hicho kifungu cha 148 ambacho nimekisema kimesema mtu yeyote anayetengeneza, anayeandaa sehemu kwa ajili ya ukahaba. Maana unaweza ukawa na nyumba, ukawa na jengo, ile jengo unajua kabisa hili jengo ni kwa ajili ya watu kuja fanyaje, na umeruhusu hivyo. Ila kama hujui sasa, hiyo ndio inakuja kuna ni issue ya ushahidi sasa, tutakuja kwenye ushahidi. Sheria ipo, lakini ili sasa mtu anaonekana ametenda kosa, pia inahitaji ushahidi kwamba kweli huyu ni mwenye nyumba na alikuwa anajua kwamba nyumba yake hii inatumika kwa shughuli hii.
Alikuwa anajua.
Kwa hiyo sasa kosi iko hivi, kama mdada amepangisha chumba alafu kwa tabia zake ana maboyfriend wengi 4 5, hachukui, hajiuzi, sema amewapanga na wao hawajijui. Mmoja atakuja mchana, mwingine sijui alasiri, mwingine usiku, anawaingiza kwenye chumba chake na kuwatoa, sio anajiuza.
Sasa
Kwa hiyo huyo yeye ni sheria inamwacha tu, yuko free, ni tabia yake.
kwa sababu kifungu cha 146 kimesema mtu anayepata kipato kutokana na, yani wanaangalia wewe unapata kwa sababu kuna unaweza kuwa na wapenzi wengi kama hawajakubaka hiyo nani, hawajakulazimisha na nini, umekubali, japokuwa kimaadili sio sawa.
Okay. Sio sahihi.
Lakini sheria imesema wale wanaopata kipato, na ukiangalia hata yale madanguro ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema yabomolewe, yale madanguro ni kwamba watu walikuwa wanajiuza, na kuna wanaume walikuwa wakihojiwa hapa wanasema sisi tulikuwa tunakuja hapa tunamaliza haja zetu 3000. Unaona ile biashara, yani ile biashara unauza mwili ili upate Kipato.
Pesa.
Ndio sheria ime.
Sasa Onesmo, unajua kuna wavulana wadogo wadogo tena viumbo kama wewe umbo ambao wanachukua mashuga mami.
Serengeti Boys hao wanaitwa.
Pia unakuta lengo kubwa ni kupata fedha.
Yeah.
Kwa hiyo na wao wanafanya makosa.
Sasa kwenye nani wanasema wanalelewa.
Wanalelewa mjini.
Wale sasa unajua issue inayokuja sasa hapo ni kwamba mpaka ithibitike kwamba kweli wewe unafanya, yani ni purpose ya kufanya nini?
Uthibitike.
Ehe, ndio maana ushahidi hata hao makahaba ukiwapeleka mahakamani ukiambiwa ulete ushahidi kwamba kweli huyu alikuwa anajiuza, inakuwa ni ngumu.
Kwa sababu hapo lazima apatikane muuzaji na mnunuaji wathibitishe.
Bwana wewe ya mwendesha mashtaka akamwambia Mheshimiwa Hakimu, huyu anajiuza kabisa huyu. Mheshimiwa anionyeshe kanikuta wapi. Na kama ana clip ya connection nikijiuza.
Anipe.
Na ndio maana ukiona hata wakishakamatwa, sidhani kama watu wanafunguliwa kesi, kwa sababu unajua wale watanani tu watasumbuliwa, pelekwa polisi, alafu hapana
Hapa na hapa baadaye wanakuja na
Sasa kwa mfano kama wale wajuzi pale palipovunjwa, kwa wale hawawezi kushtakiwa. Sina au ni incident ya kukuta.
Kwa maelezo ya wakili wamekutwa wakifanya hivyo, wamechukuliwa, lakini mpaka kwenda mahakamani lazima ushahidi uwepo.
ushahidi.
Ile pasi na shaka.
Yaani kwa maana
Ushahidi uwepo, mfano labda ulete video kweli nilikuwa na bargain na huyu na yani ushahidi tu maneno kwamba huyu anajiuza kwa sababu kwenye sheria upande wa mashtaka kwenye makosa ya jinai ndio ana jukumu la kuthibitisha pasipo kuacha shaka ya msingi kwamba kweli huyu mtu ametenda kosa. Sasa unaposema huyu anajiuza, wewe ndio unatakiwa ulete ushahidi kwamba kweli yeye nani yake ni kukana tu. Hapana, labda mimi mmenikamata nilikuwa napita zangu tu naenda.
Mkanikuta danguro, mkanihifadhi kwenye danguro.
Yes.
Okay, kama alikutwa ndani wakati wanavunja kwa ukuta.
Sasa hapo sasa kukutwa tu ndani haimaanishi kwamba ulikuwa unajiuza. Umekutwa ndani unafanya nini?
Si danguro.
Kakutwa kwenye danguro
Ndani ya danguro.
Sasa issue inakuja sasa, sawa umenikuta ndani, si ndio? Umemkuta ndani akiwa anafanya nini? Kwa sababu ili kumkuta tu kwenye mle ndani haimaanishi tu alikuwa anafanya nini sasa ili tujue.
Anasubiri mteja.
Sasa mteja sasa ndio ushahidi kama huo unatakiwa sasa kwamba hata yule mteja naye
au yupo na mteja kabisa tayari. Na hasa kwa mfano sawa, amekutwa na mteja tayari anatoa huduma hiyo. Mteja akasema hatuna makubaliano yote ya fedha kati yetu. Sisi tumekutana tu, labda tuna mahusiano au tuna nini, lakini akakataa kwamba kati yetu sisi hapa hakuna swala la fedha linaloendelea.
kwamba tufanye huyu
Hatufanyi hivi kwa ajili ya fedha.
sasa hiyo ni issue ya kujitetea tu nani, kwa sababu si utatakiwa kujitetea ili ufanyaje?
Au ndo zile defense mechanism sasa.
Yes, una kwamba labda unasema huyu ni mchumba wangu, sio kahaba na vitu kama hivyo. Sasa ni issue ya
Mchumba mnakutana location.
Hawezi jua. Sasa hapo
wanaweza kama wamepanga twende tu leo tutoke leo sehemu yetu ya kwenda twende hotelini tunaenda kupunga upepo pale, afu ndo mkakamatwa.
Sawa. Hapo wakili, sasa ikiwa imebainika mtu anafanya hiyo biashara na vigezo tayari vimethibitika kwamba anafanya hivyo, anafanya hiyo biashara, mwanaume au mwanamke. Sasa mimi nataka tuzungumzie kwa upande wa mmiliki wa jengo na anayefanya ile biashara. Sheria inawahukumu kwa hukumu yao ni ipi?
Yaani kisheria mmiliki wa jengo na anayefanya wote adhabu ni moja. Kwenye adhabu, yani kwenye adhabu wote ni moja.
Okay.
Sheria kwa sababu wote tunaita kisheria tunasema hao ni principal offenders. Ni wakosaji kama umetenda kosa. Yaani hata ile kumshawishi mtu. Kwa mfano ukisoma hiyo sheria kifungu cha 139 kimetaja makosa mengi ambayo hata ile kumshawishi mtu, kumsaidia, kumshawishi wewe naenda kajiuze, au unampeleka mtu nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kujiuza, ya kufanya biashara.
Kufanya hiyo biashara.
Yeye atashtakiwa na lakini adhabu ni hiyo hiyo moja. Kwa mfano ukisoma hiyo 139 imesema adhabu ni kati ya miaka 10 hadi 20. Yaani isipungue miaka 10 isizidi 20.
Miaka 20.
Au fine, japokuwa fine umeweka ni 100,000, isipungue 100,000 isizidi 300,000, lakini adhabu wote wanakuwa ni moja. Pamoja na kwamba utashtakiwa kwa kusolicit, kwa kushawishi, na huyu amefanya, ikishathibitika kwenye adhabu wote mna face adhabu moja.
Kwa hiyo kumbe mfanyabiashara pamoja na bosi wake mwenye jengo wote hukumu yao ni moja.
Sawa. Bana, tunaomba tukushirikishe msikilizaji. Piga simu namba 0653 231 352, 0653 231 352. Piga simu alafu kama una swali hapo, kama una dukuduku, umemsikia mwanasheria hapo akizungumza hayo mambo, hebu uliza swali. Lakini vile vile ujumbe mfupi maandishi, yani SMS, ambao unaweza ukapiga wakati huo. Kuna simu hapa inaita. Hello?
Halo.
Punguza sauti ya radio ndugu yangu.
Halo.
Habari za muda huu, unaitwa nani? Piga simu kutoka wapi? Jamani, ukipiga simu alafu ukawasha radio pia unavunja sheria.
Sauti ya radio ipo juu.
Ukipiga simu naomba upunguze sauti ya radio ama toka nje ama zima radio. Sasa tusiposikiana nani tutasikilizana? Tutatoa ushauri utasikika kweli?
Dhumuni pengine la kwake ni kujisikia. La sasa punguza basi sauti ili tukusikie kwanza wewe.
Kama unataka kujisikia ni rahisi sana. Yaani pale kwenye simu yako pale kuna sehemu ina rekodi. Unaweza kumwambia mtu bwana ni rekodi, nataka nikaongelee nje kwa nikirudi ni play ni posti kwenye status za WhatsApp. Hello?
Unaongea na Wachanga hapo?
Kutoka wapi?
Niko Dar es Salaam.
Karibu sana, maoni au swali, wakili wetu yuko hapa bana.
Kwa naomba kuuliza hivi. Hawa watu wanaotoa vijana watu mtaani na kuja kuwauza huko inakuwaje?
Unasema?
Hawa watu wanachukua vijana watu huko mikoani na kuwaleta huko kuja kuwauza inakuwaje?
Asante. Japokuwa kama ulishajibu.
Alizungumzia kuhusiana na watu kuchukuliwa hapa kupelekwa nje ya nchi.
Yes. Hata ndani ya nchi. Yani ile unakuwa unachukua vijana labda watoto wa kike kwa ajili ya kwenda kuwafanyisha biashara ya ukahaba ni kosa. Sheria nimetaja na kifungu cha 139 kimetaja, ni kifungu kirefu, kina vipengele vingi vingi. Mojawapo kinazungumzia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au unawatoa unawapeleka nje ya nchi, au unamtoa nje ya nchi unamleta au unawaleta ndani ya nchi kwa ajili ya ukahaba. Ukijua kabisa hao unaenda kuwafanyisha hiyo biashara ya ukahaba ni kosa.
Sawa, kwa hiyo kwa maana hiyo kuna watu ambao unajua hapo Samson kapiga simu.
Hello?
Habari?
Sasa
Njema, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Masharubu, napiga simu kutoka hapo Vituka.
Masharubu, swali lako au nini tunataka kuzungumza?
Nasema huku wametoa haya madanguro yanavunjwa huko, lakini sasa wanajaa huku mtaani kiasi kwamba sasa yaani imefika huko ndo wanaitwa yote UTI Ikulu. Sasa sijui inakuwaje hapo, mheshimiwa anakuwa amesababu jambo au vipi? Maana kama nyumba zinakuwa zimebomolewa huko, nasema yani maana sasa wanatapakaa tu huko mtaani, sijui inakuwaje.
Yaani unasikitika watu kuvunjia phone na tapakaa mitaani?
Naam.
Yaani sijaelewa, unaonyesha masikitiko baada ya kuvunjiwa watu wanazagazaga mitaani.
Yaani nasema haya madanguro yanavunjwa kwa sababu hiyo biashara isienee hivyo. Sasa maana yake sasa yanavunjwa huko, sasa yanajaa huku mitaani, yani kwamba hadi imefika sasa wanakuwa wanaita UTI sugu watu kibao.
Mtaa gani huo tumchome kwa mkuu wa mkoa?
Sijui hapo mheshimiwa kwa amesababu tatizo au ameongeza tatizo, sijaelewa hilo.
We Masharubu,
Naam.
kwa nini unazungumzia UTI sugu?
Kwa sababu hadi tunajua ukiingia mle lazima uchukue hivyo vitu.
Aya, japokuwa asante sana kwa simu yako. Japokuwa vile vile naye ulijibu kwamba hata ukitoka kule ukaenda mtaani ni kosa kisheria.
Haijalishi unafanyia wapi.
Okay.
Yeye amezungumza kama malalamiko kwamba mnawabomolea huko,
Kwamba wanakimbilia mtaani.
kwamba mwakomoi mnabomoa huko, matokeo yake wanakuja huko mtaani. Sasa
Okay, sasa Cosmas niambie swala moja. Hawa walioko mtaani. Of course kuna wanao trend sana hapa Dar es Salaam, eneo la Riverside.
Yeah. Yaani ni maeneo maarufu kabisa hayo.
Wana trend sana.
Na mimi imeshawahi kunikuta pale, nilienda pale nilikuwa rafiki zangu tukapaki tukawa na mambo yetu.
Huyo sio Kulwa sasa, ni wewe mwenyewe.
Kulwa kuwepo. Kulwa angekuwepo, ingekuwa story zingine. Sasa tulivyopaki bana pale, tukazungukwa bana. Kaja kwenye vioo huku na huku na huku. Tanzania watoto wanasafisha vioo hapo Mwenge hapo. Hii cheki bana, watu wamejaa. Sasa kosi mtu akienda akamchukua kahaba mtaani. Sawa sawa. Bwana buku wakaondoka. Hawaendi kwenye danguro. Anaenda kwenye hoteli nzuri tu. Hoteli yake nzuri nini ya gharama tu. Huyo mtu anakuwa amefanya kosa, anaweza akakamatwa.
Kwa kitendo ulichofanya, si umeenda umemchukua, yani kipato chake anategemea ile buku yako, si ndio? Si ameuza.
No, okay.
Sasa ile ameuza na anauza mwili kwa ajili ya nani, haijalishi kama nilivyosema kwamba lile danguro sasa sheria iliona kwamba tusizuie tu kahaba. Tukaacha kutaja labda hizi majengo au nyumba ambazo zinatumika kwa ajili ya watu, wanaweza wakatumia kusema kwa sababu sifanyii huko nje, niko kwenye chumba, hamna mtu akuja kunibugu. Kwa hiyo sheria pia ikaona tusipoweka kifungu kama hiki tutatengeneza nini? Loophole. Tutatengeneza mwanya ambao watu wanaweza kautumia. Sasa mimi kwa hiyo kwenye issue ya ukahaba haijalishi unafanyia wapi. Kwa hiyo hata hao ambao wako mtaani, hiyo biashara wanaoifanya ni kosa kisheria. Kwa sababu tayari sheria kama nilivyosema vifungu vya 145, 146 vyote vimekataza mwanaume kutegemea kipato kwamba anapata kipato kutokana na biashara hiyo, au mwanamke pia apate kipato kutokana na biashara hiyo, ni kinyume na maadili.
Biashara hiyo.
Kwa hiyo hata ukimchukua ikithibitika kwamba wewe umenunua, ina maana wewe pia unakuwa umetenda kosa, na yule ambaye umemnunua amekuwa sema watu kukamatwa sasa ndio inakuwa ngumu, lakini ukikamatwa na ushahidi ukaletwa kwamba kweli ulifanya biashara, unakuwa umevunja sheria.
Unajua Samson nilikuwa nafikiria hivi wale wanaotumaga nauli ili nije nitumie kwanza nauli.
Hebu tuambie hapo.
Ila kuna ile
Maana kwa kweli hiyo ni kero.
yani ili nije nitumie kwanza nauli. Kwa hiyo namtumia 3000, namtumia 5000, muda mwingine unakuta umbali mrefu unatuma mpaka 6000.
Na ukiituma anakwambia na ya kutolea.
Na ya kutolea sasa pale unanunua au kwa sababu ni
Hebu tuambie.
Huyo sasa ukisema kwamba kila kitu kiwe kwenye nani, kwenye ukahaba, inakuwa kila na makosa kila mtu.
makubaliano. Tutagusa kila kona.
Kwa hiyo sheria imetambua ikasema wala ambao yani kwa mfano huyo mtu labda ni mpenzi wako, ni kama ungemtumia mke wako nauli, labda aje na nini.
Aje.
Kwa hiyo ainani sheria haiangalii kila kwamba kila pesa unayoitoa basi ni ukahaba, hapana.
Okay.
Kuna watu tunawaona mitandaoni wanasema hivi kabisa, hivyo wanaongea wazi. Wanasema mimi ili uwe na mimi mdada we, kwanza unitengee 600,000 matumizi. Nje ya 600,000 matumizi kwa mwezi, nitahitaji shopping sijui ya kiatu sehemu fulani, nitahitaji makeup sehemu fulani. Yani anakupa terms and conditions ili uwe na mimi, sio ili uwe mke wake, mume wake, hapana. Sio ili sijui ili ukitaka kuwa na mimi, anakupa vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuwa tu kwenye mahusiano na yeye.
Je, hawa sheria inasemaje?
Sasa kwa nani kama hiyo, najua ili mtu aitwe huyu ni kahaba. Kwanza kahaba huwa ana mtu maalum.
No.
Yaani yeye ni yeye anaye kuja, ili mradi anatoa pesa, kimaliza na anaachana. Lakini kama ni mtu ambaye ni anakupa masharti kama hayo, ni wewe mwenyewe, nataka kuwa permanent, si ndio? Ni wewe tu. Huyu hatuwezi kusema ni kahaba. Si anakupa masharti yake kwamba ili uwe na mimi, ili atoe consent, si ndio? Ili aridhie. Lakini kama kwako anasema anaenda, yani anafanya ili usiseme mtu huyu anafanya biashara ya ukahaba. Tunaangalia pia huyu mtu sio kwamba sio hana mtu permanent, si ndio? Ukienda wewe, ukitoka mimi nitaenda mimi, unaona? Hiyo tunasema huyu sasa huyu ni mtu ambaye anafanya biashara nani. Lakini huyu anakuambia ili wewe na mimi. Inawezekana ni njia ya kukataa. Sasa anaona kwamba nikimwambia hivi anaweza nikashindwa mimi nikafanyaje?
Ni sawa. Sasa nani, unajua Onesmo iko hivi. Huyu mtu anaweza sio na jina linaitwa kahaba. Sawa eh? Anaweza akawa ni ana jina tu la kawaida, labda msanii mzuri ama nini. Lakini akimwambia hivyo Onesmo, kwa kuwa anaweza kuhudumia hiyo huduma, anakubali.
Alafu katika pita pita huku anakutana na Sam, Sam naye anamapproach. Naye anamwambia unataka kuwa na mimi eh? Kuna 1 2 3 4 5. Haniambii kwamba ana mtu. Kwa hiyo ananipanga mimi na Onesmo kwamba ili niwe na yeye ndo hizo shopping lazima, mafuta ya gari ni na kishina full tanki, kodi ni. Jina lao lipo wadangaji. Na sheria haijatamka wadangaji, imetamka makahaba.
Makahaba.
Wanaodanga.
Kwani kudanga sijui kama ni Kiswahili sasa. Ni sio kwamba ni neno lime
Hili neno limeibuka from nowhere. Sasa unajua nadhani wanaita, wewe unadhani wanaita dangaji?
Mdangaji ni mtu ambaye hana sehemu maalum, analukaluka.
Mimi naona ni mtu ambaye labda hasimami kwenye hizi center za kujiuza.
ni
Yaani ni yeye anafanya, huu ni ukahaba pro. Sawa, kuna ukahaba pro na ukahaba pro max. Sawa. Sasa huu ni ukahaba pro kwamba huyu hakai yale maeneo ya kujiuza, lakini kwamba ukitaka kuwa na mimi kuna 1 2 3 4 5. Huna sepa baba. Sasa hawa twende na hiki Kiswahili. Sheria ya wadangaji. Sheria ya watu inawa
Kwa tafsiri hiyo sasa uliosema. Kwa sababu anafanya anakuja pia kuzuiwa na sheria kufanya mambo kama hayo, kwa sababu yeye yani kama anafanya biashara. Haijalishi, yani sio kwamba lazima uende sehemu fulani mtu akukute akununue. Lakini kama maisha yako wewe unategemea kujiuze ndio uendeshe maisha yako. Umekutana na huyu amekupa nani, kakulipia.
Kakulipia kodi, ukakujazia gari mafuta.
Yani wewe huna Sasa issue inayokuja sasa, hiyo unayofanya ni prostitution. Ni ukahaba, kwa sababu wewe huna tofauti na yule ambaye ana nani, anajipanga kule. Kwa sababu wewe ukikutana na huyu anakupa, yani wewe unaangalia pesa, si ndio? Kwa sababu mapenzi sio kwamba anaangalia pesa. Tunaangalia kuna kama wewe unaangalia kipato, yani unatumia na mwili wako kwa ajili ya kipato, kwa ajili ya kujipatia
Yeye samani kosi wakati tunaendelea. Hasemi anatumia mwili wake. Anatumia mahusiano yake, yani ili uwe na mimi. Unajua anaweza akaja akakaa kwako wiki. Unaelewa?
Akaenda kwa mwingine tena.
Siku kaishiwa tu.
Yani atakaa lakini atakwambia bwana kodi yangu inakaribia kuisha, shopping ya nguo zangu imeni.
Kaisha.
Yani kuna style fulani hivi ambayo sio rasmi sana. Sio rasmi sana kwenye nani, kwenye kukufanya uone kwamba huyu mtu anajiuza, sawa? Yaani ni kitu ambacho kinakupa tuseme idea fulani hivi.
Hapo Samson Chazi, mimi kuna jambo nilikuwa nalifikiria hapa kidogo, wakili aweze kuliweka sawa. Tunapozungumzia madanguro, tunapozungumzia ukahaba kwa sasa unafanyika ambao tunauona, yani unafanyika mtaani, unaenda kwenye jengo unakuta kweli biashara inafanyika pale. Lakini kwa sasa teknolojia imepiga hatua sana. Kuna watu wanafanya hiyo biashara online. Yaani mtu ana WhatsApp anatoa namba zake ambazo unampigia, unapata ile huduma kwa njia ya mtandao, labda anapiga video call, anafanya nini au anakutumia picha. Ulimwengu sasa hivi ndio umefikia huko kwenye electronic. Sasa sheria inazungumzia vipi pia kwa upande huo mtu ambaye pengine vidhibiti vimeonekana lakini anafanya hiyo biashara kupitia mitandao ya kijamii, anafanya WhatsApp, anafanya nini? Nadhani wote jina lao ni hilo hilo moja, ni makahaba.
Tunaona. Samahani, wakati una nani kuna simu hapa. Angalia.
Halo?
Hello.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Daniel nikiwa Muleba, Kagera.
Sawa, karibu tuambie wewe una kipi cha kuchangia katika mjadala huu ambao tunaendelea nao hapa studio kwa leo.
Mimi mchango wangu ulikuwa ni mimi nilikuwa na swali kidogo kwa mwanasheria. Swali langu lilikuwa ni kwa sababu amezungumzia kwamba ili mtu aonekane kwamba ni kahaba lazima kutakuwa na evidence fulani ambazo zinamuonyesha kwamba huyu mtu anajiuza. Na zile evidence ili ziweze kukamilika lazima zitafute ule ushahidi, ili ukamilike lazima utolewe maelezo. Sasa kwa mfano hao ambao hizo wamevunjiwa nyumba zao kwamba ni sehemu za madanguro, mimi nilitaka ni labda ni kigezo kipya, ni ushahidi gani ambao ulikusanywa mpaka ikaonyesha kwamba pale ni sehemu ya danguro kweli.
Okay. Asante sana. Asante. Swali zuri sana.
Wakili amelisikia hilo.
Sasa kwenye hilo swala la msikilizaji wetu kwamba ushahidi gani, kwa sababu ile hawajafikishwa mahakamani kwanza wale. Ukumbuke kwamba ni ilifanyika kama Administrative action, yani ya kiutawala.
Mm. Sawa sawa.
Ni mkuu wa mkoa mwenyewe aliona kwamba siridhishwi na jinsi mambo ya kulikuwa mna amri ya mahakama kwamba au wametiwa hatiani na mahakama kwamba kweli hawa ni nini?
Mm. Akatoa tamko na mahakama.
Ni makahaba, ni watu wanaojiuza.
Mm.
Ndio maana nikasema kwa muda mwingine unaweza ukasema kwamba hawa nikiwapeleka, ngoja niwapeleke mahakamani na nini, unajikuta ushahidi huna, si ndio?
Mm.
Kwa vile sasa ushahidi huna, unaamua sasa kuchukua hatua za kiutawala zaidi, kwamba hata hawa nikiwapeleka mahakamani na ushahidi kwamba wanajiuza, Ushahidi hamna.
Mm, okay. Ushahidi hamna.
Sasa mimi kama mkuu wa mkoa natumia mamlaka yangu ili eneo nataka liondolewe.
Mm. Liondolewe au libomolewe.
Lakini ni kiukweli ni kwamba wale watu kuwapeleka mahakamani, sisemi kwamba wauze kwa nani, ila ushahidi ni mgumu sana mpaka uthibitishe.
Mm. Mm.
Sasa huyu ndo anauliza kama hatujathibitisha hata hicho, huenda hata kuvunja hizi nyumba ni makosa.
Watu Kwa sababu jinsi ya, kwa mfano sheria imetamka jinsi ya kufanya nani upekuzi, nani atoe kibali, imetamka kifungu cha 147
Mm.
Okay. Kwa hiyo samani, huyu mtu akisema aende mahakamani kunaweza kutokea mtikisiko wa kisheria hapo eh?
imetamka kwamba
Aliyevunjiwa jengo.
Aliyevunjiwa jengo.
Eh.
kwa sababu wanasema kisheria sasa hutakiwi kumhukumu mtu bila kumsikiliza.
Okay.
Sasa
Huyu mtu inasemekana alishaitwa na mkuu wa wilaya, akapewa muda, akasema anaomba miezi 3 hivi afanye mambo kwa mujibu wa meya
Mm.
Kabisa.
tulivyomsikia pale, lakini akaendeleza.
Mm.
Sasa unajua kwetu sisi kwetu sisi chombo ambacho kinaruhusiwa au kipo kisheria kutoa maamuzi ni kuna vyombo vingine, lakini ili kwa mfano makosa ya jinai sheria imesema ni mahakama ambayo inaweza ikatoa uamuzi kwamba huyu ni kumtia mtu hatiani au kumwachia mtu huru.
Mm. Mm.
Sasa kama nilivyokuwa nasema kwamba kwa mfano kwenye upekuzi sheria imesema kwamba mtu akihisi kwamba nyumba fulani au jengo fulani linatumika kwa kama danguro, sheria imesema mtakiwa nani watoe taarifa kwa hakimu.
Mm.
Hakimu.
Taarifa ndo inaanzia huko.
Hakimu akisha tena kwa kiapo kwamba mimi nahisi nyumba fulani iko mtaa fulani inatumika kama danguro.
Mm. Danguro. Mm.
Sasa hakimu yeye anatoa, kuna kitu kinaitwa search warrant, hati ya upekuzi.
Mm.
Anaitoa, anakabidhi askari.
Mm.
Askari wanaenda kupekua mle. Sasa watakaye mkuta mle sasa, wale ambao wanamkuta mle na wakahisi kwamba huyu anafanya hiyo biashara ni ana nia ya kukamatwa.
Mm.
Wanamkamata, wana haki ya kumkamata yule na kumfikisha wapi? Mahakamani. Sasa unaona ukifuata muda mwingine unaona ukifuata procedure za mahakama labda unaona hao watanishinda.
Mm.
Msikilizaji wa Bukoba kwa kweli ameibua swali ambalo mimi
Mm, ni swali la msingi sana.
nishaanza kuogopa. Yaani kwa hiyo jamaa akisema ende mahakamani, anyways mimi kwa kweli sitaki kuingilia masuala yana.
Chochote kinaweza kikatokea.
Hii simu ya mwisho, simu ya mwisho. Habari
Habari nzuri, habari za hapo studio East Africa.
njema, unaitwa nani? Piga simu kutoka wapi?
Napiga simu nikiwa kwa jirani kwenye hospitali za TMHS.
Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Alvin Mpangi.
Karibu sana.
Bana, naomba nitoe mchango alafu nitauliza swali.
Mm.
Kusema ukweli, ndugu mtangazaji na mwanasheria wetu hapo, mimi binafsi yangu niliwahi kufanya uchunguzi wa hawa watu, kinachotokea ni nini. Yaani mfano pale walipovunja, yule dada aliwahi kufunguka, ananifungukia niliyowahi kumhoji, maana alikuja kanisani, mimi ni mtu wa kanisani, akaja alikuwa na matatizo yake moja mbili, nikamhoji kwa undani sana. Kwanza pesa wanayolipa pale ni lot of money, yaani anakwambia kale kachumba wanalipia mpaka 400,000 550,000 kwa mwezi, cha kwanza. Alafu nikamhoji cha pili, nyie bei zenu mnafanyaje hapa? Anasema bei zetu 2,000, 2,500, 3,000. Sasa jifikirie ndugu mtangazaji na wanaosikiliza, kama mtu anajiuza kwa 2,500, 2,000, 3,000 mpaka afikishe kwanza 400,000 ya kodi ya mwezi, ni kwa kiasi gani huyu mtu anatumika? Cha pili, yeye ale anywe afurahie. Haya, tuachane na hilo. Nikamuuliza, nyie huku mnakujaje mpaka kuingia kwenye hii biashara?
Anaambia mara nyingi ndugu zao wanaofanya hizo biashara hapa mjini, akienda kijijini anakuwa amependeza, masimu mazuri, kama ni mwanamke ana pochi nzuri za gharama, viatu vizuri, anapendeza mwenyewe. Kwa akifika kijijini anamwambia watu wanamuona kama alipata huko mjini. Kwa hiyo akimwambia kazi, anaambia twende kazi ipo. Akifika huku kazi anakuja kushangaa ni hii ya kujiuza. Kwa ndugu mtangazaji, nitaomba nisaidie mwanasheria, ikitokea huyu aliyekuja kwa kuambiwa kuna kazi aidha ya dukani au ya kufanya usafi kampuni fulani, alafu anafika hapa anakutana ni biashara ya ukahaba, anakwambia mwanzoni anaanza anaogopa taratibu, anaenda anaogopa, anafanya huku anajihurumia, mwisho wa siku anazoea. Na wanachokisema kibaya zaidi ile ni kama madawa kulevya. Mtu akishafanya mara nyingi, akishaendelea kwenye hizo biashara, kutoka kwenye hizo biashara kwambia ni ngumu sana, ni kama anakuwa na hangover. Haya, sasa hivi hawa watu tuambiane ukweli. Nilisikia hapo mwanasheria anasema ni vigumu kuwakamata hawa watu, kingine kwamba ni vigumu kuthibitisha, lakini ukweli kwamba jamii yote inajua kwamba biashara hiyo inafanyika yale maeneo na yanajulikana hapa mjini, yapo Magomeni yanajulikana hapo Mwananyamala yanajulikana Sinza, sijui kuna sehemu nyingine yanajulikana, sijui uwanja wa Fisi, sijui wapi, yanajulikana kabisa, yanajulikana, watu wanapajua. Sasa hili alihitaji ushahidi wa kwenda kuthibitisha mahakamani. Saa nyingine mahakama zetu na zenyewe ziangalie, tuachage hizi habari za uchunguzi uchunguzi. Ndio maana kumbe watu wengine saa nyingine wanatuibia mabilioni ya pesa, halafu mtu unamkuta nje aliyeiba kuku anaenda jela, lakini kuna mwizi aliyeiba mabilioni ya pesa eti uchunguzi unafanyika miaka 10. Kwa hiyo
Bwana, tukushukuru, asante sana. Una pointi nyingi natamani kuendelea kusikiza lakini muda unatukimbia. Tukushukuru sana kwa muda huu ndugu yetu bana.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana. Hebu tupe kidogo kuhusu maokoto ya Fantasy League yakoje bana?
Ndio, unajua weekend tayari ndio hii hapa. Kwa hiyo pengine msikilizaji unajiuliza ni wapi utapata maokoto ili mifuko iendelee kutuna, utambe kibabe mtaani. Sasa jibu ni jepesi sana. Ligi tajiri na ya kibabe Tanzania ya EA Radio Fantasy League hii inakupa nafasi ya kuwa mshindi wa maokoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu shilingi 600,000 inatolewa kwa washindi kila mwezi. Kwa hiyo mtu ana chance ya kujishindia 600,000. Shilingi 450,000 kwa mshindi wa kwanza wa mwezi, shilingi 100,000 kwa mshindi wa pili wa mwezi, na shilingi 50,000 kwa mshindi wa tatu wa mwezi. Sasa pengine unaweza unajiuliza sasa hizi pesa zote unazipataje? Kucheza EA Radio Fantasy League sio zoezi gumu. Ili ushinde maokoto, cha kufanya unatembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com. Ukishaingia hapo utajaza taarifa zako, upange kikosi chako, ushindane na mameneja zaidi ya 10,000 kwa kujiunga na kodi namba RN0CU5. Hizi zote utaziandika kwa herufi ndogo. Nazirudia tena RN0CU5. Zote utaziandika kwa herufi ndogo. EA Radio Fantasy League 2023-2024 inadhaminiwa na DStv Tanzania pamoja na Vodacom.
Vodacom.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa. Cosmas bana, kwa sekunde chache tu neno lako la mwisho wakati huu ambao muda umeshatukimbia hapa.
Labda kwa wenye nyumba ni kwamba kwa sababu inawezekana kwenye nyumba zao kuna mambo yanaendelea kama hayo bila wao kujua. Kwa hiyo ni vizuri wakawa wanafuatilia kujua nini kinaendelea kwenye nyumba zao, ili sasa wasije wakajikuta na wenyewe wanaunganishwa kwenye kesi kwenye kesi kama hizo mpaka nyumba yako inabomolewa.
Matata.
Wajiepushe, wawe na utaratibu wa kukagua nyumba zao. Na pia kwa wale ambao wanajiuza watafute kazi nyingine, kwa sababu sheria ipo. Sheria, na ili ujue sheria ipo, siku mtu akikamatwa alafu ushahidi upo wa kutosha akafungwa, ndo atajua kumbe sheria ipo.
Ipo.
Inaweza ikawa fundisho pia kwa watu wengine.
Poa bwana. Sasa Cosmas Kisieri wakili wetu bana. Njoo vile. Tuko hapa mpaka saa 4, sasa hivi saa 3:50.
Endelea kusikiliza Weekend Breakfast.
99.6 EastAfricaRadio, Dodoma. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.